Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa simulizi ya jinsi nilivyopanga chumba cha misukule. Mwandishi wa simulizi hii ni Juma Hiza, mimi naitwa Ananias Edgar. Kule ndani hayuko Glory peke yake. Wapo watu wengi sana, akiwemo mume wangu pamoja na mwanangu Siwema, nao pia niliwageuza misukule. Aliponiambia hivyo nikazidi kupigwa na butwa. Maneno hayo yalinitisha vibaya sana. Hofu isiyokuwa na kifani ikanitawala. Wakati mwingine sikutaka kuamini. Hapa bado wewe tu ndiye unanichelewesha. Kama umechoka kuendelea kuishi humu ndani niambie mapema, usinipotezee muda wangu. Nina ratiba ya watu wengi sana ambao nataka kuwachukua na kisha kuwafanya misukule ili wakanisaidia kazi zangu huko mashambani. Aliniambia mama mwenye nyumba wangu. Kiukweli hakukuwa kuna kitu ambacho nilikiogopa sana katika maisha yangu kama kurogwa. Nilipoulizwa kwamba kama nilichoka kuishi katika nyumba hiyo, niseme haraka ili nigeuzwe msukule, nilishindwa kuchukua maamuzi. Ilibidi nikubali kuendelea kuishi ili hali niliogopa sana. Asikwambie mtu kuishi chumba kimoja na misukule inataka moyo sana. Katika kipindi hicho sikuwa na jinsi ya kufanya. Hata kama niliogopa kuishi na misukule. Lakini ilinilazimu nikubali kuishi nayo hivyo hivyo. Ili mradi niendelee kuulinda usalama wa maisha yangu. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Niliendelea kuishi huku kila siku nikitokewa na mauzauza. Nakumbuka kuna siku nilipokuwa ndani ya chumba changu. Nilihisi kama kuna mtu amenishika mkono na kuanza kunivuta. Nilipiga kelele ya kuomba msaada, ndipo hapo mama mwenye nyumba wangu haraka sana akaja. Mtu huyo niliyehisi amenishika mkono kwa wakati huo akaniachia. Nikadondoka chini kama mzigo. Wewe Stella, una nini lakini? Aliniuliza. Kuna mtu alikuwa ananivuta mkono. Nilimjibu kisha nikaamka hapo chini. Una uhakika? Ndiyo. Hebu subiri. Aliniambia kisha katoka nje, sikujua alifuata nini mpaka pale aliporudi. Nikamuona mkononi akiwa ameshika kibakuli kilichokuwa ndani na kitu kama vile unga. Hakunisemesha kitu muda huo. Alichokifanya akaanza kuunyunyuzia ule unga uliokuwepo kwenye bakuli mle ndani kila kona. Nilibaki kimya huku nikimtazama kwa hofu kubwa moyoni mwangu. Kitendo hicho kilimchukua dakika kama 5 hivi mpaka kumaliza. Alipomaliza ndipo hapo akaniambia kwamba nisiogope. Mtu huyo aliyenishika mkono na kuanza kunivuta alikuwa ni msukule wake, na hivyo asingeweza kurudia tena kufanya kitendo hicho kwa sababu alikwisha mdhibiti na ile dawa ambayo alinyunyuzia mle ndani. Niliogopa sana, lakini kama unavyojua sikuwa na jinsi ya kufanya. Ilibidi nivumilie kila kitu kilichokuwa kikitokea. Nilichokuwa nikikiogopa zaidi ni kugeuzwa msukule. Siku hiyo ilipita na mauzauza yake. Siku iliyofuata wakati nilipokuwa nikielekea kazini majira ya asubuhi. Ndipo hapo barabarani nilikutana tena na yule mama ambaye mwanzoni niliwahi kukutana naye. Na ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuniambia habari za mama mwenye nyumba wangu. Kwamba alikuwa ni mchawi mpaka akafikia hatua ya kuniambia nilitakiwa nihame katika nyumba hiyo haraka sana. Na kama nisingehama basi nilichokuwa nikikitafuta ningekipata. Mrembo wangu, unanikumbuka? Aliniuliza huku akitabasamu. Ndiyo, nakukumbuka, shikamo? Nilimjibu kisha nikamsalimia. Marahaba, unaendeleaje lakini? Naendelea vizuri, namshukuru Mungu, sijui wewe. Namshukuru Mungu pia, ila unaonekana hupo sawa. Aliniuliza huku akinitazama kwa umakini.
Kwa nini? Mbona nipo sawa? Nilimjibu. Sura yako inaonyesha. Hapana, nipo sawa. Sio kweli. Halafu kwa nini hukutaka kunisikiliza siku ile? Kivipi? Nilikuambia uhame mapema katika ile nyumba. Lakini nashangaa kuona mpaka sasa bado unaendelea kuishi. Hapana, sio kama siku. Nilimwambia, lakini kabla sijamaliza kusema sentensi yangu akanikata kauli. Usijali, najua kila kitu kinachoendelea. Ila umefanya makosa makubwa sana ya kutonisikiliza. Laiti kama ungefuata ule ushauri wangu niliokupa, sidhani kama leo hii ungeishi maisha haya. Aliniambia huku akinilaumu kutokana na uzembe huo nilioufanya. Kitu kilichonishangaza zaidi ni kwa jinsi mama huyo alivyokuwa akifahamu kila kitu kilichokuwa kikiendelea katika maisha yangu. Ukumbuke mpaka kufikia hapo nilikuwa bado simfahamu. Ilibidi nimuulize na ndipo hapo akajitambulisha kwa jina. Akaniambia kwamba alikuwa anaitwa Mama Nyamisi, ama kama ningependa basi nimwite Mama Wawili kwa sababu hilo ndio jina maarufu ambalo wengi walizoea kumuita. Mimi naitwa Stella, nilijitambulisha. Nashukuru kukufahamu Stella. Ila jua upo katika vita vikubwa sana. Na kawaida ya vita siku zote kuna kushindwa na kushinda. Hapa lazima ukubaliane na moja wapo. Aliniambia maneno ambayo yalikuwa na fumbo zito, nilishindwa kulifumbua. Sijui alikuwa na maana gani, hata hivyo hakutaka kunichelewesha. Akaniambia niwahi kazini, lakini nikae nikielewa kwamba nilikuwa katika vita vikubwa. Na katika vita hivyo nilitakiwa kuchagua jambo moja. Yaani nichague kati ya kushinda ama kushindwa. Kiukweli maneno ya Mama Nyamisi yalizidi kunichanganya vibaya sana. Kila nilipokuwa nikifikiria namna ambavyo nilitakiwa kupigana vita hivyo, sikujua ni jinsi gani ambavyo nilitakiwa kuitumia. Labda nikuambie tu. Katika kipindi hicho nilipanga kwenda kwa mchungaji kimya kimya, ili aniombee niweze kuondokana na matatizo niliyokuwa nayo. Ikiwezekana anitoe katika kifungo cha maisha niliyokuwa nikiishi. Katika hilo sikutaka kumshirikisha mtu yeyote kwa kuhofia yale ambayo yalimtokea Glory. Siku zilikatika. Siku ya Jumapili ilipowadia nikaondoka zangu vizuri kuelekea katika kanisa la Praise and Worship lililokuwepo pale maeneo ya Mwenge. Siku hiyo nakumbuka nilipanda daladala vizuri mpaka kufika Mwenge. Kitu cha kushangaza, baada ya kufika na kutaka kwenda katika kanisa hilo sikuliona. Kwa hakika nilishangaa sana. Nikahisi labda nimesahau mahali lilipokuwepo kwa sababu sikuja muda mrefu. Ni hapa ambapo nilimsimamisha jamaa mmoja ambaye baada ya kumsalimia nilimuuliza. Samahani kaka, nilikuwa naulizia kanisa la Praise and Worship. Nimesahau, sijui lipo maeneo gani kwa hapa. Kanisa la Praise and Worship? Aliniuliza huku akinishangaa. Ndiyo, lipo wapi? Nilimjibu kisha nikamuuliza. Mbona hapa Mwenge hakuna kanisa kabisa? Alinijibu jamaa huyo. Hakuna kanisa? Ndiyo, hakuna kanisa hata moja. Sasa nashangaa unaponiuliza hilo kanisa la Praise and Worship, sijui umelionea wapi wewe. Kivipi? Kwani dada wewe umeniulizia nini? Kanisa, nimekuambia halipo. Aliniambia jamaa huyo kisha kaamua kuondoka zake. Sikutaka kuamini. Nilihisi labda jamaa huyo alikuwa ni mgeni na eneo hilo. Nilichokifanya nikatafuta mtu mwingine wa kumuuliza. Huyo alikuwa ni mwanamke mtu mzima kidogo. Shikamo, nilimsalimia. Marahaba, hujambo? Aliitikia mama huyo. Sijambo, samahani. Bila samahani. Nilikuwa nauliza kanisa la Praise and Worship, sijui lipo maeneo gani kwa hapa. Maana nimesahau. Umesema kanisa gani? La Praise and Worship. Mbona hilo kanisa sijawahi kuliona? Hujawahi kuliona?
Ndiyo. Je, hakuna kanisa lingine unielekeze? Kwa kweli kwa hapa Dar hakuna kanisa lolote, nitakudanganya. Kote utakapoenda utasumbuka bure. Alinijibu mwanamke huyo, nikazidi kupigwa na butwa. Mpaka kufikia hapo nafikiri unaweza ukaona ni kwa jinsi gani nilipagawa. Yaani kwa jinsi Dar es Salaam ilivyo eti uambiwe kwamba hakukuwa kuna kanisa hata moja. Nadhani hata wewe ungestaajabu kama mimi nilivyostaajabu muda huo. Hapa ningependa niseme kitu kimoja. Pengine kwa hiki ninachokusimulia kwa wakati huu, kuna baadhi ya watu watahisi labda hii ni simulizi za kufikirika kama walizozoea kuzisoma. Lakini niseme kuwa hii sio simulizi za kufikirika, bali ni simulizi ya kweli ya maisha yangu iliyowahi kunitokea. Nimeamua kusimulia kila kitu ili kila mtu ajue kuwa uchawi upo. Na kuna vitu vingi sana vya ajabu vinavyoendelea katika huu ulimwengu ambavyo kama ukisimuliwa huwezi kuamini. Muda huo sikutaka kuamini hata kidogo. Japokuwa niliambiwa kwamba hakukuwa kuna kanisa lingine mahali hapo. Nilichokifanya niliondoka nikaelekea Magomeni kanisani. Nilipofika sikutaka kuamini kile nilichokiona. Kama ilivyokuwa Mwenge huko napo sikuona kanisa, jambo ambalo lilizidi kunishangaza sana. Jamani, hapa sikulikuwa kuna kanisa, mbona sasa silioni? Nilijiuliza peke yangu huku nisiamini kama kweli mahali hapo hakukuwa kuna kanisa. Nilichokuwa nikikiona kwa wakati huo ulikuwa ni uwanja mkubwa uliotawaliwa na nyasi nyingi. Nilihisi kupagawa zaidi. Hebu fikiria tu kwa akili ya kawaida. Unapanda daladala vizuri halafu unamwambia konda akushushe Magomeni kanisani. Anafanya hivyo. Lakini unaposhuka kituoni hapo huoni kanisa, ungefanyaje? Kama ni kuchanganyikiwa, basi siku hiyo nilichanganyikiwa haswa. Kuna wakati sikutaka kuamini mauzauza hayo yaliyokuwa yakinitokea. Habari yako anko? Nilimsalimia kijana mmoja nilikutana naye kituoni hapo. Poa tu sister, sijui wewe. Aliitikia salamu yangu kisha akanijulia hali. Nzuri tu, samahani, eti hapa ni Magomeni kanisani? Nilimuuliza ili nihakikishe kwamba sikupotea ama la. Ndiyo, alinijibu yule kaka. Hivi hilo kanisa lenyewe liko wapi? Ah, sister, acha kunichora basi. Ina maana unataka kuniambia kanisa hulioni au? Sasa anko, kama ningeliona ningekuuliza kweli. Kanisa si lile pale? Aliniambia huku akinionyesha kwa kidole cha shahada. Japokuwa alinionyesha mahali lilipokuwepo kanisa hilo, lakini sikuweza kuona kitu. Nilichokiona ulikuwa ni ule uwanja uliojaa nyasi. Hapa ngoja nikuambie kitu msikilizaji. Mimi sikuwa mgeni na jiji la Dar es Salaam. Hapo ambapo alikuwa akinionyesha kweli ndipo mahali ambapo hata mimi mwenyewe nilikuwa nafahamu kwamba kanisa hilo lipo hapo, lakini kitu cha kushangaza, muda huo sikuweza kuliona. Unaweza kufikiri labda ni utani, lakini huo ndio ulikuwa ukweli. Umeliona? Aliniuliza huyo mkaka. Ndiyo, asante sana anko. Nilimjibu huku nikimshukuru kwa kumridhisha, japokuwa ukweli ni kwamba sikuliona kanisa. Kiukweli nilishindwa kuvumilia mauzauza hayo yaliyokuwa yakiendelea kunitokea. Baada ya kuona mauzauza yamenizidi, ndipo hapo niliamua kuvuka upande wa pili wa barabara. Nikapanda daladala za kuelekea Sinza ambapo nilirudi nyumbani huko kichwani mwangu nikiwa nimetawaliwa na maswali mengi ambayo yalikosa mtu wa kunijibu kwa wakati huo. Ile nafika tu nyumbani kwanza nilipokelewa na mama mwenye nyumba wangu, ambaye nilimkuta akiwa amekasirika sana. Naweza kusema siku hiyo ilikuwa ni siku tofauti na siku nyingine.
ambazo nilizowahi kumuona akiwa amekasirika. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa kisa hiki. Mwandishi ni Juma Hiza, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.